Waqul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Tunazungumzia nini? Adadu shu'bi al-iman wa afdaluha wa adnaha. Unajua imani ina darajat, kuna adnaha, kuna zile imani kiwango cha chini, afu kuna afdaluha, kuna imani ambazo kiwango cha juu. Kwenye maisha ya kawaida watu wamepishana hivyo. Kuna mwingine kuongopa hawezi kuongopa kwa sababu uaminifu wake kwa Allah. Umenifahamu? Kuna mwingine ana uwezo kuongopa kwa sababu kiwango chake cha uaminifu kwa Allah ni kipo chini. Ndio tunachojifunza hapa. Umenifahamu? Na imani ni kama vile foundation, msingi wa nyumba, huwa inaanza kutengenezwa tangu mtoto yupo mdogo. Imani za ukubwani haina maana kwamba Allah akubali imani za ukubwani, anakubali, lakini imani za ukubwani zinakuwa zina changamoto. Mfano, nakupa mfano kisayansi kabisa. Kuna mwanamke ataka umuoe, amekufuata bwana, mimi nataka unioe, lakini mwanamke ambaye yeye, yani kwa lugha ya mtaani, ni mwanamke ambaye alikuwa changodoa, simenifahamu? Sasa imani imemkaa, imemjaa, dah, hii nataka niache, kwa sababu imani imeshafanya nini? Ishamkaa tayari. Kisayansi kabisa, utakiwi kumuoa huyu mwanamke, Utaki kumuoa kwa sababu yupo under pressure, yani pressure ya imani ndio inamvuta aende kufanya nini?
Hutaki kumuoa.
Kuolewa, sababu imani ni tabia ya kupanda na kushuka. Maana yake piga hesabu, huyu anayetaka kumuoa, ye imani yake ikishuka inakuwaje? Sio, umenifahamu? Umeelewa? Yaani ninachokwambia hapa, hakuna shekhe yoyote na uhakika, hakuna mswahili yoyote anaweza kung'amua kitu kama hichi. Sio, umenifahamu? Shekhe mwingine msikitini akwambia muoe, mstiri, mpe nusra,
Atatulia.
Eh, atatulia. Huwezi kumtuliza mtu ambaye kapata imani ukubwani, foundation ile msingi chini ulikopo haupo, yani chini. Fanya mwanamke mwenyewe miaka 45 au 25 au 30, toa miaka ambayo kawa changodoa miaka 15, alafu uje kumrekebisha wewe kwa siku ya harusi ile, sio, umenifahamu? Ngumu. Kwa hiyo imani inatengenezwa na malezi ya mtu.
Lakini wapo wanatulia.
Nani vipi?
Wapo wanatulia.
Kivipi? Yani kwa maana ukimuoa Shekhe, sikiliza, soma maneno yangu. Yaani mimi wakati nakwambia hivi sio kwamba nimebahatisha. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad, angalia alayhi salatu wasallam. Anasema hivi, asa an yusbiha ahadukum mu'minan wa yumsi kafiran wa asa an yumsi ahadukum mu'minan wa yusbihu kafiran. Imani ina tabia ya kupanda na kushuka. Unaweza ukaamka una imani, lakini ikafika jioni, maana yake nini? Imani ikafanya nini?
Shuka.
Ikashuka. Na huenda mtu akalala na imani, asubuhi ikiingia imefanya nini?
Kufuru.
Imani ikashuka. Umenifahamu? Maana yake ni maana yake hakuna mwenye full imani. Maadamu ni binadamu, una changamoto za nini? Una changamoto za kimaumbile. Sasa changamoto za kimaumbile huwa zinatengenezwa tangu mdogo, mtoto kalelewa. Umenifahamu? Mtoto kalelewa. Umenifahamu?
Samahani sana, afwan.
Sisi tunaendelea. Umefahamu eh? Angalia kumbe mfano wa kijamii ili upate kuelewa, kwa sababu dini tumesema dini ni njia ya kumwelekea Allah. Umenifahamu? Maadamu ni njia ya kumwelekea Allah, lazima itagusa mambo ya kinini? Mambo ya kijamii, kwa sababu binadamu sio malaika. Lazima, ndio maana Allah anazungumza na binadamu kupitia chakula. Umenifahamu? Chakula si kimefanya nini? Kwa sababu sisi ni binadamu, kwa hiyo mambo yetu ya kijamii lazima fanye yaingie. Sio, umeeleweka? Angalia Suratul Asri, kuna sura maalumu imeitwa sura ya nyakati kwenye Quran al-Karim, kuonyesha binadamu ni nyakati. Sio, umenifahamu? Angalia ya akhi, unapotaka kufanya biashara, nakupa mifano ya kisayansi kawaida tu. Unapotaka kufanya biashara, chukua akili ya Mswahili wa kawaida, wabe bado kufanya biashara, kitu cha kwanza taangalia nini? Mtaji, rasilimali. Bwana, lazima uwe na mtaji. Sasa mtaji tunakuja tunauvunja mtaji, lazima tuugawe. Mtaji maana yake nini? Mtaji kuna hela, rasilimali, kuna ile bidhaa, ile hela kanunua nini? Rasilimali. Lakini miongoni mwa mitaji pia muda. Unaweza ukawa na mali lakini upo nje ya muda, mali yako ikashindwa kufanya nini? Kununua bidhaa, kwa sababu bidhaa soko aliruhusu kwa muda huo. Umenifahamu? Kwa hiyo muda pia ni katika nini? Katika mtaji. Sasa angalia mtaji wa muda. Allah amesema hivi, wal asri, na apa na ziapia nini? Nyakati. Innal insana lafi khusr, hakika binadamu anakuwa yupo kwenye nini? Hasara kwenye hizi nyakati. Chukua baba mwenye nyumba Au chukua mwanaume mwenye murua, mwenye nidhamu, umenifahamu eh? Angalia nidhamu yake ndani ya masaa 24. Je, katika nyakati zote zile ndani ya masaa 24 yote anaweza akafanya vitu vilivyonyooka au kuna muda na kuwa Ana shake?
Zika.
Ima akirudi nyumbani akikutana na mwanawe lazima atafanya kitu cha kitoto, au akienda kazini akikutana na mama ntilie atafanya kitu cha kitoto. Lakini binadamu ndani ya masaa 24 hana capability, hana uwezo wa kufanya vitu vilivyonyooka ndani ya masaa 24. Umenifahamu? Nikakupa mfano mwanamke changudoa atakayofanya nini?
Kuolewa.
Kuolewa, kwa sababu imani yake imefanya nini?
Panda.
Imepanda, kwa sababu ni binadamu na kuna formula ya muda. Ujue hawezi kuwa amenyooka katika ile imani yake ambayo imemshawishi. Hawezi kuwa mtu aliyenyooka, umenifahamu, ndani ya masaa 24. Moja, ana kasoro ya tabia ya uchangudoa. Mbili, kuna mwanya mwingine wa muda. Je, ana uwezo ndani ya masaa 24 kufanya nini?
Tulizana.
Kutulizana. Siku ya kwanza ya ndoa, siku ya pili, mtakaa miaka mingapi kwenye ndoa? Je, imani ikishuka mtaweza kumlinda vipi huyu mtu? Umenifahamu? Ndio kitu tunachofanya nini? Kujifunza hapa. Umenifahamu? Na msikize Mtume Muhammad alivyoilinda imani. Yaani sawa, tushamwamini Allah. Je, imani tunakwenda kuzilinda vipi? Kila formula inahitaji ulinzi wa kufanya nini? Unahitaji kila formula inahitaji system ya kwenda kulinda. Umenifahamu? Yaani chochote utakachokipangilia lazima kinahitaji ulinzi wa kwenda kulinda kile kitu. Sikiliza ya akhi. Hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu ani nabii, mnifahamu, qala Mtume Muhammad anasema hivi, al-imanu bid'u wa sittuna shu'ba, mnifahamu, wal haya'u shu'batun min al-iman. Isma ya akhi, Mtume Muhammad alivyopiga kwenye mshono maisha ya kijamii. Angalia, amesema al-iman, iman bid'u ay lahu adadu, bid'u ni al-adad, al-qiyas min al-adad. Ana al-iman bid'u, yani imani ina idadi, umenifahamu? Wa sittuna shu'ba, shu'ba ni taifa min shay, yani shu'ba ni chochote kinachokana ya akhi, angalia nini maana ya shu'ba? Shu'ba ni taifatun min ash-shay, shu'ba ni naw'un min ash-shay, umenifahamu? Imani inazaa daraja. Imani ni kitu kimoja, kumwamini Allah ni hiki kitu kimoja, lakini ndani ya imani ya kumwamini Allah kuna daraja tofauti tofauti. Ndiyo maana ya hadithi al-iman bid'u wa sittuna shu'ba, yani imani ina daraja tofauti tofauti, ina ngazi tofauti tofauti. Umeelewa? Angalia, al-iman bid'u, iman lahu adadu wa sittuna shu'ba, ina daraja au ina taifa au ina anwaa au ina imani nyingine ndogo ndogo 60. Simenifahamu? Imeeleweka? Lakini ule uti wa mgongo, kile kiini, ule mshipa wa damu wa imani ni nini? Al-imanu billah. Ndio maana miongoni mwa majina imanu billah hablun, wa'tasimu bihablillahi jamia. Alhablu kalimatu la ilaha illa Allah. Angalia, miongoni mwa majina ya iman al-urwa, al-urwatu al-wuthqa. Min faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwa. Al-urwa ni ule mshipa, mshipa, umenifahamu? Kwa hiyo al-iman ya akhi ni urwa, al-imanu billah ni ndio urwa, ndio mshipa wa damu Ambao wenyewe unakwenda kuzaa vitu vingine.
Wa damu.
Umenifahamu? Unakwenda kuzaa akhlaq. Akhlaq pia katika iman, kuwa na tabia nzuri katika iman, kwa sababu kinyume cha tabia nzuri ni tabia mbaya. Huwezi kuwa na imani kwa kufanya
Huwezi kuwa na mambo ajabu ajabu.
Angalia Mtume Muhammad amesema vipi, yukhla'u al-iman kama yukhla'u ath-thawb min al, kama vile imani ina tabia ya kuvuliwa kwa mtu kama vile nguo inavyovuliwa. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad, man shariba al-khamra, man zana wa man shariba al-khamra, matni hadithi nimesahau. Angalia, atakayekunywa pombe na atakayefanya uzinifu, imani yake inavuliwa kutoka katika Moyo wake kama nguo inavyovuliwa kutoka kwenye nini? Kwenye mwili. Maana yake ni maana yake kuna vitu vinafanya imani ivuliwe, kwa sababu la yazni zani wa huwa mu'min, huwezi kufanya uzinifu hali ya kuwa ni nini? Mu'min. Uzinifu ni aibu, huwezi kufanya uzinifu ukuwa mu'min. Maana yake Allah anavua ile imanu billah. Yani tumesema qulub, vifua ni baitullah, ndio nyumba ya Allah ya hakika. Msikiti ni jidari ya akhi, ni nyumba ambayo kajenga nani? Binadamu. Kifua ni nyumba Allah akajenga mwenyewe kwa mkono wake kwa adab, na kajenga mwenyewe kwa kalima aliposema kuwa binadamu kwa binadamu kwenye matumbo ya mama zetu, umenifahamu? Kwa hiyo misikiti tumejenga wenyewe, miongoni pengine mafundi waliojenga misikiti wengine kwa walevi, umenifahamu? Na kuhakikishia tunapojenga msikiti wale mafundi kuna wengine wauza bangi, wengine walevi, umenifahamu? Wengine kapewa kibarua alikuwa shoga, umenifahamu? Lakini ya akhi, kifua cha mtu ndio nyumba ya Allah al-khalis, ndio nyumba ya Allah ilikuwa tahir. Kwa hiyo unapomwa, ndio maana Allah akasema imani ni urwatul wuthqa, ndio mshipa wa damu, ndio kiini ambayo imani mahaluha fi qalbi, katika moyo, unifahamu? Hizi majumba misikiti unaweza tukauvunja ya akhi. Ndio maana Allah anapouliwa binadamu asamehe dhambi kuwa binadamu, kwa sababu binadamu ni baitullah. Lima, kwa nini mnaua baitullah? Kwa nini mnaua nyumba? Man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jami'an waman qatala mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan. Ukiua binadamu ni unakaa motoni milele, umeitwa kwa sababu lima, kwa sababu umeua baitullah, umeua nyumba ya Allah subhanahu Umenifahamu?
bila sababu.
Misikiti tunaweza tukavunja tukajenga nyingine. Ndio maana Mkristo, Waislamu wanapovurugwa wanaweza wakamuuzia nyumba Mkristo, Mkristo akajenga kanisa. Waislamu wanapovurugwa wanaweza wakajenga wakauza kiwanja cha msikiti ikaja ikajengwa baa. Hii ni jidari ya akhi, ni binaa, umenifahamu? Amebana al-insan, binadamu kaenda kalijenga, lakini binadamu ni baitullah. Na ndio maana hakuna dharura kwa yeyote atakayeua nini? Atakayemuua binadamu. Hata kama president wa nchi kasema amemuua kwa sababu alikuwa anataka kufanya mapinduzi, hakuna ya akhi, angalia sheria ya Uislamu, mwizi bila fanya nini?
Mkono.
Mwizi bila fanya nini?
Mkono.
Akatoe mkono. Kwani Allah lima, kwa nini mwizi akatoe mkono? Kwa nini akatoe mkono? Huyu ni mwizi, kwa nini akatoe? Ilibidi Allah aseme hivi, wewe ni mwizi, lakini mwizi hataki kuuliwa.
Kata mkono basi.
Quta'u turuq inabidi apelekwe kwenye mahakama akatwe mikono, akirudia akatwe mguu, si ndio? Sio auliwe. Mzinifu haddi ya rajmu ina ikhtilafu baina alulama. Hapa sasa tujadili ikhtilafu baina alulama, lakini haddi ya rajmi kwa mu'min inakuwa saqit ikiwa mwenyewe hajataka yule aliyofanya vile, Inaporomoka.
Inaporomoka.
Mzinifu anafanyiwa haddi ya rajmi anapotaka mwenyewe, kaenda jamani, mimi nataka nifanyiwe haddi ya nini? Ndio hadithi ya yule mama, hadithi ya Mtume Muhammad. Mama akafanya nini? Alikwenda kuitwa mleteni kafanya uzinifu au alikwenda mwenyewe?
Na mwenyewe.
Alikwenda mwenyewe. Mtume Muhammad akasema vipi? Akamwambia rudi. Sema nifahamu. Sema rudi, akimpa nafasi ya tauba, kwa sababu la yahillu damu mri'in muslim, haram kumwaga damu ya nani?
Muislamu.
Ya Muislam illa bilhaq, kama kaua au faraka aljamaa, ameritadi, baada ya kuritadi akafanya idhaa kwa Waislamu, akawa anataka kwenda kuwadhuru Waislamu ili waende kuuliwa. Huyu mtu sio mtu akiritadi anauliwa, la, ikitokea amepanga njama kwenda kuua Waislamu, mtu hapa ndo anauliwa. Lakini kama karitadi jana wala ikraha fi din. Umeelewa ya Hapa tunasoma atadabbur, hii ni basira, hii ni sunan mutahara.
Nzuri, nzuri.
Hatuzungumzi maneno ya ulama, ikhtilafu ulama, ikhtilafu ulama ya akhi, ma lana walilulama,
Tunachia wenyewe.
Ikhtilafu tunawachia wenyewe, si imeleweke. Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema hivi, walhayau shu'batun min aliman, kustahi, kuwa na haya, kuwa na aibu ni moja ya sehemu ya nini? Ya imani. Moja katika aina, ni sehemu katika aina za nini? Za imani. Maana yake nini? Maana yake imani inalindwa na nini? Na kustahi. Imani inalindwa na kuona haya. Ndio maana Mtume Muhammad anasema idha lam tastahi fasna ma shi'it, unapokuwa uone aibu, uone haya, fanya unachokitaka, vua nguo, tembea uchi, fanya unachokitaka, kwa sababu uona haya. Unapokuwa una haya, maana yake huna nini? Imani inapungua.
Moja katika mafungo ya imani. Haya yo.
Kwa hiyo falhaya tuhsinu limana wa yuqwiyahu kama wiqaya ima, haya aibu yenyewe katika nini? Ni kwenda kulinda nini? Kulinda imani, kama vile unavyofungua, unavyosevu documentary au unavyotengeneza folder kwenye kompyuta au unapotaka kuweka nini chochote kwenye kompyuta yako, lazima utaweka ulinzi wa kompyuta hii, utaweka antivirus ili virus isiende kufanya nini, kushambulia nini zile dokumenti zako. Umenifahamu? Kwa hiyo imani, ili tulinde imani, kinacholinda imani nini? Alhaya, kuwa na aibu.
Sawa sawa.
Ya akhi, hiyo ni hadithi moja tumechoma hapa. Tunataka tumuelewe Mtume Muhammad bila wakala. Shuruh 40 an-Nawawi shekhi ina shuruhu zaidi ya tano.
Nyingi sana. Hata Bulughu.
Bulughu ina shuruhu, ina ile sharhi ya Al-Bassam, si ina sharhi ya Imam nani Fauzan, ina sharhi ya Uthaymin, hiyo Bulughu, Subul Salam, Subul Bassam, umenifahamu? Hiyo 40 an-Nawawi. Sasa hatuwezi kuelewa mafundisho ya Mtume Muhammad yale pure, yale moja kwa moja, kwa sababu tayari kuna kutub, kuna shuruh, kuna usul, kuna furu'. Simeeleweka? Imeeleweka ya akhi?
Alhamdulillah. Na kila ukicha watu watoto vitabu vyao.
Kwa sababu kuna university bado zinazalisha maulama.
Ngoja hapo.
University bado zinafanya nini? Kuna vyuo vikuu vya Uislamu vinazalisha wanasheria, vinazalisha maulama. Sasa hivi hizi university zimekuwa kama vile sehemu ya kuzalisha virus kwenye dini.
Sawa.
Wanazalisha virus kwenye dini. Kila atakayetaharaj atafanya research, ataandika kitabu.
Lazima.
Vitabu vinazidi kuwa vingi. Allah mmoja, mtume mmoja, dini moja, lakini vitabu vingi. Hivi vitabu ndio min a'zami alfitnati alyawm.
Qur'ani inaachwa.
Kama Samiri alivyowatengenezea ijlan jasadan lahu khuwar, akawaambia hadha ilahukum wa ilahu Musa. Ndio ulama wanavyotutengenezea vitabu, watuambia kitabu hiki min tilka alkitab. Vitabu hivi Allah amesema fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Ile khitabu sio kwa Bani Israil, alibra yaumu liljamii. Kipindi Allah, kwa nini Allah kawakataza Bani Israil, Mayahudi na Manasara wa ahlul kitab, Mayahudi na Manasara wasiandike vitabu? Kwa nini? Aliwaambia, alituambia wala la takunu min almushrikin kalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a.
Shia.
Vitabu ndio farraqa ahla alkitab, vitabu ndio farraqa baina an-nasara wal yahud. Je, leo vitabu la yufarriqu almuslimin?
Farq muslim.
Yufarriqu almuslimin baina alshia wasalafi wasunni wa ansari sunna wa ikhwan almuslimin walibad wa kullu alfiraq. Ndio Mtume Muhammad sema kullu alafraq, kullu alfiraq fi an-nar, makundi yote hakuna udhuru katika majina kwamba jina hili jina letu hili miza numaizu an ghairina, kwa sababu kuna Waislamu wengine sio safu, wengine ni mahizbi. Kwa sisi hakuna dharura katika kujiita majina. Qur'ani wakati inashuka kuna Waislamu wengine walikuwa mushiriku nini nini, walikuwa wazinifu, wengine walikuwa wanakunywa pombe. Kwani la taqrabu salata wa antum sukara. Nini sababu ya kuteremka aya hii? Sababu ya kuteremka aya hii, kuna sahaba aliingia msikitini akasema ya ayyuhal kafirun mbele ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yupo yusalli binnas, anakuja mtu anaingia msikitini anasema ya ayyuhal kafirun. Allah akapiga marufuku la taqrabu salata wa antum sukara. Kwa hiyo Mtume Muhammad akusema nahnu salafiyin, mnifahamu? Kwa sababu dini inawakusanya wazuri na wasiokuwa wazuri, inawakusanya Waislamu wabaya na wasiokuwa wabaya, wote wazuri Allah awazidishie, wabaya Allah wasamehe. Hadithi ya Mtume Muhammad alipomwambia Aisha ni'ma salafu wa ana dhak, maana yake sio mjiite salafi. Mtume Muhammad anamwambia maisha yaliokuwa mema ni maisha ya watu waliopita. Kama mimi leo mimi na wewe tunaweza tukaambiana, bwana, maisha ya leo hayasio matamu, dunia leo haina ladha, dunia ya zamani ndio dunia ya watu wazuri. Ndio maana hadithi ya Mtume Muhammad, si imeleta
Na watu wanatumia hii pia. Ni salafu.
Hadithi Ibn Umar. Ah, subhanallah, subhanallah. Ile sauti zetu zinazimwa na mifumo, mifumo inazima sauti, hatuwezi kuongea. Tukiongea tunaambiwa unakwenda kinyume na ijma'ul ulama, unakwenda kinyume na aimat al-arba, unakwenda kinyume na qauli al-jumhur.
Matengo.
Hizi ni system zimewekwa ili kuzima sauti ya haki, kutishwa na kauli al-jumhur, kauli al-ijma'.
Alafu ukisikiza hiyo ijmaa au hiyo ijmaa wa aimatul arba, hawakusudii sahaba wanne, Abu Bakar, Umar, Ali na Uthman bin Affan bin Dhun-Nurain, wanakusudia aimma ulama ambao wulidu ba'da sahaba watabi'in, wamezaliwa baadaye. Uuliza watu kabla ya Imam Shafi, Abu Hanifa, kabla ya Ahmad bin Hanbali, kabla ya Malik, Waislamu walikuwa wanaishi vipi? Wauliza watu kabla ya hawa Waislamu walikuwa wanaishi vipi? Je, walikuwa kwenye ZAMA ZA UJAHILIA, fi ahdi aljahiliya, ndio wakaja kuzaliwa Imam Shafi ili kuja kukomboa umma? Aibu ya akhi, aibu. Kabla ya Imam Shafi watu walikuwa kwenye ahdi aljahiliya, fi zama azminatul jahiliya. Aibu. Imam Shafi kazaliwa, Ahmad, Abu Hanifa, Malik. Allah amesema alyawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mtume Muhammad akasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, yani a'immat al-arba tahta qadami nabii, wapo chini ya unyayo wa Mtume Muhammad. La tazidu ala nnas wala tanqusu ala nnas, msiwazidishie watu, msiende kuwapunguzia watu.
Hawana jipya.
Wanasema ijtihadu ulama, dini inaendeshwa kwa ijtihadu ulama, dini inaendeshwa kwa wahyun min Allah alkitab, sio kwa ijtihadu ulama. Alijtihad yani alabdu yajtahid inda almalik, almamluk yajtahidu inda almalik, alabdu yajtahidu inda arrabb. Mtumwa anafanya ijtihadi mbele ya mfalme wake. Mfalme, watu wameshindwa kuelewa hikmatun ilahiyya lilhayat. Alhayatu nahnu abid warabu subhanahu huwa almalik wa nahnu almamluk. La taktubu amama rabbukum, amama rabbikum, la taktubu ayuha almamluk, la taktubu amama almalik. Mnifahamu eh? Aya, kitabu unajua maana yake? Unajua maana ya kitabu?
Hapana.
Alkitab maanahu almamlaka walarsh warububiyya. Kitab maana yake ni ile maana ya ufalme. Mfalme yule anaandika kitabu, maana yake anaandika sheria za watumwa, lisaitarati ala albashar. Ndiyo maana ya nini? Ndio maana ya kitabu. Ndio maana Allah akawa mkali akasema fawailun. Angalia neno wailu kwenye Qur'ani imekuja mara ngapi? Fawailun lilmusallin ya akhi alkarim, fawailun lilladhina yaktubuna alkitab. Neno wailun kwenye Qur'an alkarim imekuja mara chache. Fawailun lilmusallin alladhina
An salatihim.
An salatihim sahun. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitab. Wanasema aya hiyo wameteremshiwa Mayahudi na Manasara. Kama wameteremshiwa Mayahudi na Manasara, alaysa Allahu qal la takunu min almushrikin min alladhina farraqu dinahu, msiwe kama washirikina. Nasara qalu Isa ibn Allah, alyahud qalu Uzair ibn Allah. Msiwe kama Mayahudi na Manasara wameteremshiwa Taurat na Injili, wakaja na usul, wakaja na furuu, wakaja na qawaid, wakaja na shuruh. Sauti zinazimwa na mifumo. Unapokuja kuzungumza ambayo hii sio kauli aljumhur, hii sio kauli ijtimau lumma, ijtimau ulama, hii ni kauli yako, hii ni ufahamu wako, hatutaki ufahamu wako. Ha, sasa nini maana Allah amesema afala yatadabbaruna alquran? Kila mtu inabidi amuelewe Allah kwa nafasi yake. Umenifahamu? Ikiwa umemuelewa Allah kwa nafasi yako, lakini uelewa wako una khalif kitabu, hapo inabidi tukuache na wewe mwenyewe. Wewe ni dajjal kadhab, wewe ni lisi, ni sariq, unataka kutuibia Inabidi, lakini unapokuja na umemuelewa Allah, ukaja na maana, ukaja na fahamu yuwafiqu alkitab, yuwafiqu sunna, unaambiwa la, hiyo sio ijtimau ulama, hiyo tukhalifu alijtimaa.
Jana yako.
Hii ni tumezungumza, hii ni sistemun wathaniyatu alilmiyatu lilkutub, ni nidhamu, mfumo ambao umewekwa, mfumo wa kuabudu vitabu. Tumezungumza Banu Israil abadu ijlan, na mpaka Mayahudi walipo Bani Israili walipo Musa alipowaambia afatala alaykum alwa'd afatala alaykum alahd lima akhlaftum maw'idi qalu wakasema hivi ma akhlafna maw'idan, hatujaenda kinyume na ahadi yako ulipotuambia.
Tutupe zile ghani, zile amwali za Firaun, zile dhahabu tulitupa, ma akhlafna maw'idak humilna walakin humilna awzaran min zinati alqawm, tulikuwa tumebebeshwa, tumeambiwa tubebe zile amwal, na ulipotuambia tutupe tulitupa. Umenifahamu? Tulivyotupa, fakadhalika alqa Samiri, Samiri amefanya nini? Amekwenda kuchukua fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, akawatengenezea kama ni nini? Ni ijlan lahu khuwar, zina, akaenda kuwatengenezea ng'ombe anayezungumza. Angalia ya akhi, ijlan lahu khuwar, ng'ombe anayezungumza. Angalia leo vitabu vinavyozungumza vizungumza, Walioandika vitabu wamekufa, hawajakufa?
Zungumza zangu.
Wamekufa. Ndio tunasema alkutub ni wathaniya Alilmiya.
Ilmiya.
Alkutub ni wathaniyatul ulama, vitabu ni mizimwi ya mashekhe waliokufa ambao mpaka leo wanafanya nini? Wanazungumza. Shekhe, hiki ninachokiongea anaelewa mwenye qalbun tahir, anaelewa mtu mwenye karatasi nyeupe ambaye bado hajachorwa chorwa na aqwalul ulama, Ajichanganywa.
Changanya.
Mtu ambaye ana aqwalul ulama atakwambia wewe muongo, hujaelewa.
Lazima kuzungumza.
Tuendelee na sio, umefahamu eh?
Alhamdulillah.
Hadithi Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marra ala rajul, alipita kwa mtu min al-ansar wa huwa yaidhu akhahu fi al-haya. Mtume Muhammad alipita kwa mtu rajul, maanake rawi hadithi amemsahau ni nani alikuwa, ndio maana kaja rajul bi sighati nakra min al-ansar, alikuwa mtu katika maansar, si ndio? Wa huwa yaidhu akhahu, akimpa mwenzake nini? Mawaidha fi lhaya, kuhusu nini? Aibu, kuhusu haya. Faqala Rasulullah da'ahu, Mtume Muhammad akamwambia mpe da'wa huyo. Da'ahu bimaana mpe da'wa, Sio dawa kwa maana muacha.
Sawa sawa.
Da'ahu, mlinganie, mpe dawa. Fa inna alhaya min aliman, kwa sababu aibu, kuwa na haya ni sehemu ya nini? Ni min bimaana bid'un min aliman, ndio min ay maana yake ya bid'un min aliman, min bimaana tab'id min fahamu imeeleweka. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-iman, babu al-haya min al-iman. Hadithu Imran bin Husayn qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-haya'u la ya'ti illa bikhairin, aibu huwa hailetwi isipokuwa kwa mambo mazuri, yani mambo mazuri, akhlaq, makarimul akhlaq. Mtume Muhammad amesema aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar ni su'ul khuluq, al-lisan wa su'ul khuluq, ulimi na tabia mbaya ndizo zitakazowajaza watu wengi wapi? Motoni. Umenifahamu? Kwa hiyo aibu haya inaletwa na nini? Na tabia nzuri na husni ni makarimul akhlaq, na tabia nzuri. Imeeleweka? Babu bayan tafadhul alislam wa abu umurihi afdalu.
Babu
Bayan tafadhul alislam, menifahamu yale mambo bora bora, mambo bora, mambo mazuri katika nini? Uislamu. Wa abu umurihi, na baba wa yote. Menifahamu? Menifahamu? Afdal, jambo lilokuwa bora kabisa. Menifahamu? Ndicho tunachojifunza hapa. Hadithi ya Abdullah bin Amr anna rajulan saala an-nabi, kuna mtu alimuuliza Mtume Muhammad, ayu lislam khair, ili mtu awe muislamu bora ni uislamu gani ambao kwa mtu nakuwa bora? Qala, Mtume Muhammad akasema tut'imu at-ta'ama, ni kutoa sadaka chakula, kulisha watu, wa taqra'u salama, na kutoa salamu, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa unayemjua na usiye mjua. Hii nitakutafsiria hadithi hii kisayansi, Kwa sayansi kabisa nitakutafsiria.
Sawa sawa.
Kwanza hadithi hii, chukua leo kijana yote wa kisalafi au kijana yote mtu maulidi, mwambie kutafsiri hadithi hii, au mwambie kijana wa kisalafi, muulize hivi, ili niwe bora niwe nani? Niwe mtu bora katika dini yangu, ndio atakwambia Kun salafia, kun salafia, akiwa na maana menifahamu ni ile system alilmiya, yani fuata ulama, menifahamu.
Salafi. Sawa sawa.
Ulamau au salafun salih, fuata waja wema waliofanya waliopita.
Sawa.
Shekhe, kwa nini unasema fuata waja wema waliopita, eh? Kwa nini kichaka ni kuni salafia?
Sawa, ndio chaka chako hicho.
Ndio kichaka.
Sawa.
Lakini baadaye atakuja ataikunjua kwamba waja wema waliopita. Lima waja wema waliopita. Automatic mtu anapokuwa muslim anafahamu kwamba inabidi afuate mitume, Fabihudahu muqtadi.
Anafahamu. Muqtadi.
Haina haja kumwambia kun salafia. Mtume Muhammad alipoulizwa ili ni muslimu, ili mtu awe muislamu bora, alisema vipi? Tut'imu ta'ama, na sio kun salafia.
Sawa.
Kitendo cha kufuata waja wema waliopita, hiyo ni automatical. Hakuna mtu atakayesema Musa siwezi kumfuata, Nabii Yusuf siwezi kumfuata, Haruna wa Saleh wa Daud wa Ibrahim siwezi kuwafuata. Na wanaposema salafu kun salafiyan, bimaana ittabi salafan saliha, hawakusudii anbiya, wanakusudia aima, Ibn Uthaymin, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawzi, al-Imam, wanakusudia al-ulama.
Aima. Taymiyyah. Albani.
100% na kuhakikishia. Ndio tunasema nini? Ni wathania, ni ushirikina wa vitabu.
Sawa.
Allah subhana aliposema rabbun wahid la ilaha illa Allahu alwahid, aliposema Allahu ahad, pia ndio hivyo hivyo kitabun wahid. Mtu anaweza asije na shirkun kwenye uluhiyya, lakini akaja na sharikun fil kitab.
Kitabu.
Ya akhi, si unaelewa? Anaweza asimfanye ilahun minfam kwenye kuabudu ilahun wahid, lakini akaja na kitabun ghaira alquran. Wanasema wasila lifahmi alkitab. Napoandika kitabu, maana kitabu kinanirahisishia kwenda kuelewa Quran alkarim. Nani anakuambia ya akhi? Wasila ni nini maana ya sunan? Nini maana ya hadithi ya Mtume Muhammad? Hadithi ya Mtume Muhammad ndio wasila lifahmi alquran, na sio kitabu kisichokuwa sunna na nini na Quran. Bukhari ni mfano wa kuigwa, Muslim ni mfano wa kuigwa, At-Tirmidhi ni mfano wa kuigwa, An-Nasai, Abu Daud ni mfano wa kuigwa, Ahmad bin Hanbali, Musnad Ahmad ni mfano wa kuigwa. Wakati wanakusanya hadithi walikusudia nini? Walikusudia tuende kusoma mafundisho ya moja kwa moja? Kwani Bukhari alishindwa kuandika kitabu al-fiqh?
Akushindwa kuandika.
Akushindwa, alishindwa kuandika kitabu la aqida, kitabu usul al-iman, alishindwa kuandika. Akatukusanyia hadithi, ndani ya hadithi akaweka kitabu al-iman, kitabu at-tahara, kitabu as-sala, kitabu al-janaza, na hakuna neno lake, akiamini ndiyo mafundisho Sahihi.
sahihi.
Leo anakuja mtu akwambia nimetoa kwenye hadithi, nimetoa kwenye Qur'an, nimeandika kitabu ili iwe wasila. Ya akhi, hii ni shirkun, hii ni wathaniyatul kutub. Shirkun billah, sio billah peke yake, shirkun billah mpaka kwa malaikatihi, shirkun billah hata fil kutub. Unapokuja na kitabu kisichokuwa Qur'an al-Karim, hii ni shirkun.
Ni alimiyi.
Shirkun ya akhi. Umekuja na kitabu kama aliyekuja na ng'ombe akasema ng'ombe waabudiwe, na wewe umekuja na kitabu ukasema wasila. Akwambia wasila, si tunaona wanavaa hirizi, wanasema ni wasila. Nimeandika Qur'an, hakuna kilichoandika. Sheikh, wana hiki ninachokizungumza wanakijua.
Sawa.
Mtu ambaye kaandika hirizi katika Qur'an al-Karim akavaa akasema ni wasila, shirku sio shirki?
Shirki.
Wewe umeandika kitabu ukasema ni wasila, shirku sio shirki?
Shirki.
Shirkun billah. Min fahamu al-iman, ma maana al-iman? Jibril Mtume Muhammad, ma maana al-iman? Soma ma maana al-iman. Mtume Muhammad mjibu vipi? Al-iman an tu'mina wa wa kutubihi
billah ikatiwa kutubu wa rusulihi.
Ma maana al-iman bil kutub?
Qur'an wal hadith.
Taurat, Injil, Zabur na nini?
Furqan.
Na nini? Na Injil na Zabur, si ndio? Quran, Zabur, Taurat, Injil, si ndio? Allah anasema vipi? Fawailun lilladhina yaktubuna Alkitab.
Kitab.
Kama anasema fawailun lilmusallin, ay la tusalli illa biniyati llah. Salini min fahamu, salini kwa nia nani? Ya kumsalia nani? Allah subhanahu, mukhlisina lahu ddin hunafa.
Aidan la taktubu ba'da kitabillah. Simenifahamu? Umeelewa ya akhi? Ndio maana fawail lilladhina yaktubuna alkitab. Unapokuja na kitabu ukasema wasila lifahmi kitabillah, ni kama vile alodhahiriza katika ayat kursi akasema wasila ila Allah, ni kinga kwa sababu ni wasila ila Allah. Umeeleweka?
Alhamdulillah.
Ya akhi, unanielewa? Ndio maana tunasoma sunan. Nilikuwa na uwezo kwamba leta kitabu cha Ibn Taymiyyah, cha Albani. Nilikuwa na uwezo kwamba leta kitabu cha Ibn Uthaymeen.
Subhanallah.
Nilikuwa na uwezo kwambia leta kitabu cha nani? Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Umenifahamu? Nilikuwa na uwezo kwamba leta kitabu cha Abdul Qadir Jilani. Nilikuwa na uwezo kwamba leta kitabu cha Uwais al-Qadiriyya. Uwezo huo nilikuwa nao, lakini hii misikiti Allah amesema adhina Allah an turfa wa yuzkaru ismuhu, ameruhusu misikiti ijengwe ili tutaje majina ya mashekhe, majina ya maulama, majina ya aimmatul arba au jina la Allah subhanahu, Jina la Allah subhanahu na sunan na Mtume Muhammad.
Allah subhanahu.
Ndio maana kwenye sala tunasema hayya Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, katika misikiti ya Allah, sio wa ashhadu anna ulama, wa ashhadu anna ulama. Ya akhi, wanaficha ulama warathatul anbiya, mashekhe ni warithi wa mitume. Ya akhi, unajua maana irath? Unajua maana mirath? Al-irth an taritha kama turika, ni kukirithi kitu kama kilivyo nini, kama kilivyoachwa. Ikiwa Mtume Muhammad aliwaambia masahaba alla taktubu anni, msiwaandikie watu maneno yangu, lialla yaltabis, ili watu wasije kuchanganya baina alquran wa nini, baina alquran walhikma, baina alquran wassunna, watu wasije kuchanganya kati ya maneno ya Mtume Muhammad na maneno ya Allah. Aliwaambia msifanye nini? Msiandike maneno ya Mtume Muhammad. Angalia ya akhi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wameikimbia Qur'an mahjura, wameikimbia Qur'an, wameikimbia Qur'an, wameenda kwenye nini? Kwenye kutubu ulama. Hivi tunavyozungumza muda kama huu magharibi, nenda katika misikiti, utakuta kuna msikiti sasa hivi wameweka halaka kubwa, wanasomeshana kitabu cha Albani au kitabu cha Abdul Qadir Jailani. Nenda umesoma pale kitabu cha Ibn Uthaymeen Sharh Bulugh al-Maram, wanasema ni wasila lifahmi sunna, wasila lifahmi sunna. Ya akhi, sikiliza, atakayesema hawa ulama wameandika ili kwenye dini hii haram kusoma kutub kwenye dini hii, ulama ni mu'tamidun. Kila talibul ilmi aende inda alalim, aende mbele kwa nani? Mbele ya mwanachuoni, akasome kwa mwanachuoni. Mwanachuoni amefungua kitabu cha hadithi, anamsomea hadithi, anasikiliza. Na sio ulama wamekufa tuachie vitabu afu tufundishane vitabu vyao, la. Nini maana alim? Alalim ni mu'tamad, ni mtu ambaye anategemewa. Maana lazima awe anajua hadithi ili awasomeshe watu nini? Hadithi. Na sio anapokufa aache kitabu chake yeye, watu waweze kusomeshana kitabu chake yeye.
Mustalah hadithi.
Umefahamu? Mustalah alhadith tumesema ma la basa fi.
Haina shida.
Kwa sababu mustalah hadith sio halal na haram.
Sawa.
Mustalah alhadith sio ikhtalafa alulama fi alwudu. Mustalah alhadith sio ikhtalafa a'immatu alarbaa fi at-ta'am. Mustalah alhadith ni sayansi ya riwaya na diraya. Je, maneno haya ni sahihi kwa Mtume Muhammad, yamethibitika au hajathibitika? Mustalah hadith la ba'sa fihi.
Haina shida.
Sema nifahamu, imeeleweka? Na mustalah alhadithi hata kama mkiitoa hadithi zenyewe zitafanya nini?
Zungumza.
Zitazungumzwa, kwa sababu alhadithu yukhalifu alquran, sio hadithi.
Sawa.
Hadithi yoyote itakayokwenda kinyume na nini? Na Qur'an, hiyo hadithi ni kwenye mustalah waita ni maudhu, makdhub, uongo, tunaiacha. Kwa hiyo mustalah alhadithi ni kipimo, ni mizanu ya kisayansi katika ilmu diraya na ilmu riwaya.
Riwaya.
Imeeleweka ya akhi? Kwa hiyo hadithi hii, ayu lislam khair, Uislamu bora, Uislamu gani uliokuwa bora kwa mtu? Kama atamuuliza kijana wa kisalafi atakwambia kun salafiyan, Uislamu uliokuwa mzuri ni kuwa salafi, atakujibu hivyo. Mtume Muhammad anasema vipi? An tut'ima at'am, umenifahamu? Wa taqra salam ala man arafta wa man lam ta wa haya khairu lislam.
Na sio kun salafia. Msikiti mmoja ilikuwa yaumul Jumaa, kuna shekhe mmoja Ilala pale. Kuna shekhe mmoja alisema, jamani, kuna mwanamke wa kisalafi anataka kuolewa, atafuta nusra.
Sawa.
Kuna mwanamke wa kisalafi.
Sio Muislamu ah.
Kuna ya akhi, nenda Ijumaa pale msikiti wa Ilala Irshad.
Irshad.
Nenda, mara nyingi wanazungumza au Umar. Kuna mwanamke wa kisalafi anahitaji nini?
Nusra.
Ukisema kwa hii ni salafi, ukija ukijaji kwa hii ni salafi, kwamba wewe ni mulhid, wewe ni hizbi.
Eh, akwambia hivyo.
Wewe ni hizbi wewe.
Hizbi.
Huyu hafai kusikilizwa huyu. Hizbi huyu. Huyu khawarij anatoka kwenye mfumo. Khawarij unajua maana yake? Khawarij ni mtu aliyetoka kwenye mfumo, kama watu walivyotoka kutoka walivyomkataa Ali wakawa ni khawarij, wametoka kwenye khilafa, wamesema tuwezi kuwa katika nini mfumo huu wa Ali, hatumtaki Ali. Ndio neno khawarij lilipoanzia.
Kuanzia pale.
Khawarij ni mtu aliyetoka kwenye mfumo. Sasa mimi kuambia njoeni kwenye ad-dinun wahid ismuhu al-islam, baituna wahid ismuhu al-masajid. Menifahamu kama Allah anasema huwa sammakumul muslimin. Ah, nishakuwa khawarij kweli, nimekuwa khawarij ya akhi, nimetoka kwenye mfumo kwa sababu nimesema kujiita salafi haitaki. Sio salafi tu peke yake, mpaka watu wa maulidi kujiita ahlu tariqa, shadhilia, askaria, naqshbandia, haitakiwi. Simenifahamu? Sio kama nawasakama salafi, la Kwa hiyo mimi nikisema usio salafi kwa mimi napata hela.
wote.
Napata hela au Jibril ananichukua ananipeleka mbinguni.
Kwa hiyo kuna kisalafi ili muoe safi na.
Eti kuna mwanamke wa kisalafi anatafuta nusra. Ya akhi, huyo mwanaume atakayekwenda kumuoa mwanamke mwenyewe ni jahil. Unaona kuna mwanamke wa kisa. Kuna mwanamke wa kisalafi anataka kuolewa.
Na huyo na hela kesha. Hiyo muoe hivyo safi.
Kuna mwanamke wa kisalafi anatafuta nusra anataka kuolewa.
Kama salafi.
Umenifahamu? Maana yake kama sio salafu useme kuoa.
Huwezi muoa,
Umenifahamu? Upati mke.
Wewe kama hivi.
Umenifahamu? Ya akhi, haulai abid, haulai ibadu. Sauti zetu ndogo zinazimwa na mifumo. Ukienda huku BAKWATA shida, ukija huku salafi shida. Ya akhi, dini leo imekuwa salafia. As-salafia, mwanamke wa kisalafi anataka nusra. Kwa hiyo usingesema kuna mtumwa wa Allah, kuna muslim, kuna muslima anatafuta nusra. Kwani aibu iko wapi kusema mwanamke wa Kiislamu anatafuta nusra? Aibu iko wapi? Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Dini yetu leo ipo kwenye jahala ya akhi, Hali mbaya.
Hali mbaya sana.
Imeeleweka? Kwa hiyo Uislamu bora, Sheikh Yusuf, sio kusema kun fi manhaji salafia. Kitendo cha kuwa muslim maanake tu'minu billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Tayari ushaamini nani? Ushaamini mitume na atba'u al-anbiya, ushaamini. Sasa kun salafia unatokea wapi? Fuata manhaji salafia. Salafia ni zinatul qawli ghurura. Salafia ni wathania. Kun salafia ni wathania, ni mzimu wa kielimu ambaye Waislamu wanakuwa wamewekewa pale. Imeeleweka? Ah, tuendelee. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Qawaidu Manhaji Salafia, ina peji kuliko hata Qur'an.
Subhanallah.
Ina peji kuliko hata Qur'an. Kipindi hiko mimi nipo kwenye zama za ujinga, kipindi hiko ndio salafia, napenda sana salafi, kanunua kile kitabu.
Shadid.
Ya akhi, nakwenda kusoma mule ya akhi, menifahamu, Mpeche mpeche, yani kulazimisha watu kwamba wakubali jina la salafi.
Lolote jipya. Na hata unavinunua.
Umenifahamu? Umenifahamu? Kuwalazimisha watu wakubali kuwa jina la salafi haina shida, kwa sababu tunajipambanua na mashia. Kuna mashia sasa, ukishakuwa kuna mashia ndio nini?
Mahizbi.
Ukishakuwa kuna makhawaji ndio jita salafi. Chukua mizani, chukua neno salafi, chukua neno qadiria, chukua neno shadhilia, chukua neno naqshbandia, chukua ikhwanul muslimin, chukua maneno yote tuweke kwenye ubao au kwenye mizani. Chukua na neno iman, islam, ihsan, pima neno islam ina maana al-istislam ila Allah. Sasa tafsiri neno salafi maana yake nini? Je, as-salafi ni al-istislam ila Allah au an tatahazzaba wa an tatafarraqa, au asalafi ni kujipambanua na Waislamu wengine? Kipimo kinakataa kwamba ile jina Allah halitaki.
Ukishajiita salafi umejitenga.
Umejitenga na wengine, kwa sababu wanasema wengine ni makhawariji wabaya. Mtume Muhammad aliishi na masahaba wengine wazinifu, Na aya za uzinifu zimeshushwa zama hivi.
So achana maswahaba, aliishi na washirikina.
Mtume Muhammad aliishi na washirikina akawapa dawa.
Na pesa kwa watunzia.
Simenifahamu? Imeeleweka ya? Aya, chukua kipimo kwenye eka kwenye ubao au chukua eka mizani, chukua neno al-iman. Chukua neno salafi, qadiria, naqshbandia na majina yote, Shia, chukua yote kwa pamoja. Tafsiri neno imanun billah na as-salafia. As-salafia ay aish fi din wa tamayyaz nafsaka an al-akharin. Ndio salafia.
Tafsiri yake.
Ndio tafsiri yake.
Na hicho kitabu cha kisalafi shilingi ngapi?
Menifahamu? Ghali ya akhi, ghali. Qur'an utanunua 6,000, Qur'an kuna nuskha 6,000, 7,000, hiyo tambo 30, 20, 35, 20, ghali.
Usikwambia kubwa hata Qur'an ndogo.
Menifahamu? Simeeleweka? Yaani sio kwamba tuna labda hii hapa tunazungumza haki, tunazungumza basira, tunazungumza huda. Tuendelee. Hadith Abi Musa radhiallahu anhu qala qalu ya Rasul Allah ayu lislami afdal, Uislamu gani uliokuwa bora? Qal man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, ni kwamba Waislamu wanapopata utulivu, wanapopata amani kutokana na midomo ya watu, mdomo wa mtu na mkono wa mtu, si ndio? Aya, tufanye, kuna shekhe ameenda maulidini, mmoja mtu wa maulidi, mwingine salafi.
Sawa.
Salafi akachukua maiki, umenifahamu? Akasema shekhe fulani, Shekhe Muba au Shekhe Bakwata ni hizbi, umenifahamu? Ndani ya msikiti amesema, anazungumza vile ili kuutahadharisha umma, kwa sababu yule nini, shekhe huyo ni mtu ambaye anaheshimiwa, umenifahamu? Anaheshimiwa. Chukua level ya Uthman Maalim. Uthman Maalim masalafi hawamtaki Na wafuasi wa Uthman Maalim hawataki nani?
Kabisa.
Masalafi. Aya, Uthman Maalim ukishamwambia yule hizbi, Uthman Maalim ni hizbi, hafai, tunautahadharisha umma. Uthman Maalim, umenifahamu? Au wengine wanasema Uthman Maalim si ndio ametoka kwenye jahala, umenifahamu? Shekhe Uthman Maalim yupo kwenye batil, salafia wapo kwenye batil.
Hata Lusaganya hamtaki.
Naam, Lusaganya mwenyewe yupo kwenye batil.
Hata Lusaganya hamtaki.
Umenifahamu? Maadamu hawaji na dawa ya kufanya umma uwe mmoja, wote wapo kwenye batil. Salafia, Lusaganya, Uthman Maalim.
Inna lillahi.
Umenifahamu? Wote inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ataja na majina. Umenifahamu? Sikilizeni, ikiwa Lusaganya masalafu hakutaki, maana yake nini? Maana yake una shida.
Sio manhaji yao.
Umenifahamu? Maana yake la, maana yake tayari una tuhma. Sio, umenifahamu? Na ukiwa Lusaganya masalafu pia hutaki, maana yake pia masalafu mnafanya nini? Mna shida, maana yake mna tuhma. Umenifahamu? Ukiona Mtume Muhammad sema alqatil wal maqtul fi nnar, kilahuma fi nnar, wote motoni. Huyu qatil atakumuua mwenzake na huyu maktul pia alimshambulia mwenzake. Kwa maadamu
Shambuliana.
Mnashambuliana, wote mpo kwenye batil, Mnaradiana.
Mnaradiana.
Sio, umenifahamu? Imeeleweka?
Ehe, hapo
Uthman Maalim, afwan, Uthman Maalim amesema anasapoti maulidi. Kitendo cha kusapoti maulidi ni nini? Ni tuhuma tayari, ni illa, ni aib, ni kasoro. Hawa wao Waislamu wenzako wanakutuhumu kwenda kwenye maulid. Na Uthman Maalim anasema wanaopinga maulidi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nao pia wana shida, kwa sababu wameniattack, wamenitaja jina, wamesema wanautahadharisha umma kupitia mimi. Mtume Muhammad amesema hivi, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muslim ni yule ambaye kwamba anafanya nini? Waislamu wenzake wanasalimika kwa mdomo na kwa nini?
Kwa mikono yake.
Nawapa mfano, nawapa mfano. Panapotokea shida, tumetoa mfano hapa Subhi.
Sawa.
Kuna wanajeshi wamefanya military operation, wamefanya operation maalum ya kijeshi, kwa sababu kuna nyumba inaonekana ni hospitali, lakini magaidi wamehifadhi nini?
Silaha zao.
Silaha. Je, wanajeshi inabidi walipue ile nyumba kwa kutupa mabomu hospitali, au wafanye operation maalum kwenda kuokoa wagonjwa na kwenda kuwakamata magaidi?
Wafanye operation maalum
Operation maalum ili wasiende kuua wagonjwa, lakini pia magaidi wafanye nini?
Sorry,
Wawakamate.
Kimya kimya.
Ndio jeshi kazi yake kulinda usalama wa watu, hata kama kwenye hatari. Unapokwenda kuua wale raia, ukakamata na mateka wale magaidi, tayari uraia unakuwa pale hujatengeneza, hujaweka solution, tayari raia watadai ndugu za nani?
Za ndugu zao.
Chuki tayari chakua.
Fanya Uthman Maalim ana shida. Umenifahamu? Unapomwataka Uthman Maalim kwenye vyombo vya habari ukisema unautahadharisha umma, umesuluhisha au umetengeneza tatizo?
Hujasuluhisha.
Hujasuluhisha. Maadamu ushamtangaza kwenye redio, msikitini, salatul jumaa inda katika khutba ya Ijumaa, tayari Uthman Maalim kisheria anatakiwa kujitetea mahakamani, jitetee na wewe, na yeye ataradi.
Asemaje?
Akisharadi Uthman Maalim ana wanafunzi wake, watu masalafu wana wanafunzi wao, si ndio? Si ndio? Uthman Mafuta ana wanafunzi wake. Je, hao wanafunzi wote ni Waislamu? Wataishi sehemu moja, wataishi sehemu moja? Wataswali sehemu moja, wataswali sehemu moja? Je, Uislamu mnaupeleka wapi?
Hiyo vita hiyo.
Inakuwa dinun siyasi, dini sio tena ya wahi, dini inakuwa ni dini ya nini? Ya politics, michezo ya kisiasa.
Sasa.
Ninachokizungumza anaelewa mwenye qalbun tahir, mwenye moyo ambao kama vile karatasi nyeupe bado haijaandikwa, ndio anakwenda kuelewa.
Haichafuliwa.
Lakini Muislamu ambaye tayari moyo wake ni kitabu au ni karatasi ambayo tayari imeshaandikwa makorokoro, atakwambia wewe ni khawarij, Hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Huyo Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Kweli.
Imeeleweka?
Kwa hiyo ayu Uislamu, Uislamu albora, Uislamu bora.
Eh.
Sawa sawa.
Aya, babu bayan khisal man tasafa bihinna wajida halawat al-iman. Hii hadithi tuendelee au tuiache? Ina faida nyingi sana.
Tuendelee sasa.
Haya, haina shida.